Habari za muda huu ndugu mfuatiliaji wa habari zote za michezo, burudani pamoja na taarifa zinazoendelea kuvuma na kulindima kwenye viunga vya michezo na burudani. Sisi kazi yetu ni kukuletea wewe shabiki yetu habari zote zinazotrendi na kuvuma huko kwenye mitandao ya kijamii na taarifa zote zinazotolewa na virabu mbalimbali vya soka. Sisi tunazichukua, kuzisoma, kuzichambua na kukuletea wewe shabiki yetu ambaye tayari umeshajiunga nasi. Kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, tumia wakati huu kuweza kugusa alama mbili za kengele hapo chini zilizoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo, moja kwa moja utakuwa tayari umejiunga nasi na hautaachwa nyuma na kupitwa na taarifa zote zinazoendelea kutrendi kila siku. Naam. Miongoni mwa wachezaji wakubwa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Kibu Denis Prosper ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa ni kama tazamio kubwa kwa vilabu vingi sana vya soka vya hapa barani Afrika. Mchezaji huyu mwenye asili ya Kikongo lakini pia anachezea Tanzania hapa kwa kudaiwa kwamba amechukua design kama uraia fulani ambayo sasa hivi tunajua pia anachezea klabu ya Tanzania ama Taifa Stars. Kuna mambo mengi ambayo yapo nyuma ya pazia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na jinsi ambavyo maisha yanaenda ya kisoka, mengi yanaendelea kuzungumzwa na kujadiliwa huko. Mimi niseme kwamba ni namna tofauti tofauti ambazo huwa zinatumika na njia mbalimbali ambazo viongozi na baadhi ya watu wamekuwa wakizifanya kuhakikisha kwamba vilabu hivi vya soka vinaendelea kufanya vizuri na sio kuingia katika magomvi na vitu ambavyo sio vizuri kwa kawaida ambavyo haviwezi kuifikisha timu yoyote ile mbali zaidi. Kufuatiwa na timu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuendelea kukipiga zaidi katika michuano ijayo, na hii ni kama heshima kubwa kwao. Imeonekana kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo hayakuwekwa sawa. Hivyo basi mambo ambayo hayajawekwa sawa siku ya leo yameweza kuzungumzwa na mwalimu mkuu wa timu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kocha Fadlu Davids. Ni kocha ambaye CV zake, vyeo pamoja na akili yake kubwa kabisa kwenye tasnia nzima ya michezo na soka, basi huwa yuko vizuri kweli kweli katika kuhakikisha kwamba anaimarisha na kuweka ubora wote ambao unakuwa ukihitajika kila siku na watazamaji wa soka, lakini mashabiki na wote ambao wamekuwa wakipendezwa zaidi na yale ambayo yeye amekuwa akiyafanya. Soka la nyumbani Tanzania hasa kwa Wekundu wa Msimbazi Simba limekuwa ni soka la utofauti kabisa, soka ambalo wachezaji katikati walionekana kuwa kama wamevurugana hivi, wamekanganyika, na ndio timu ilianza kuwekwa sawa, na yote ni kuhakikisha kwamba timu hiyo ya Young Africans inaendelea kufanya vizuri, kurudi katika vile viwango bora ambavyo vimekuwa vikisubiriwa na kusikiliziwa kwa muda mrefu. Tumia muda huu na wakati huu kuweza kucomment hapo chini na utuambie ni yapi ambayo wewe unaona yanatakiwa.